Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Siku ya leo nikukaribishe tena tuweze kujifunza neno la Mungu, na kabla hatujaendelea zaidi, ninaomba tuweze kuomba kukaribisha uongozi wa Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa wakati huu ambao umeweza kutupatia ili ya kwamba tuweze kujifunza maneno yako matakatifu, na ninaomba Bwana neno hili litubariki sote na kuwabariki wote ambao wananisikiliza, na uweze kuwapatia yaliyo mahitaji yao sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Leo nina tafakari kitabu cha Amosi sura ya 8 na aya 11 mpaka 12, na inasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio, wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Ukame wa neno la Mungu. Hapa tuweke tu somo linasema kwamba ukame wa neno la Mungu. Tuangalie kidogo kuhusu Amos. Amosi, ujumbe wake kwa ujumla wanasema kwamba ni ujumbe wa maombolezo. Maombolezo yanatokana na nini? Ukianza kusoma sura ya kwanza, ya pili, utaona kunazungumzwa juu ya ukame uliotokea katika taifa. Kwa hiyo tunasema ni moja ya janga ya asili, lakini haswa inatokana na uovu. Tunaweza tukasema ile ni laana. Sasa tukimwangalia Amos, Amosi alikuwa ni tuseme ni mkulima. Amosi alikuwa ni mkulima, na kwa sababu ya hali hiyo tuweze kuzungumza tu katika mazingira hayo. Sababu ya kwanza ukame ilikuwa ni dhambi, kwa maana ya uovu. Uovu ulikuwa kwa kasi, na kwa hivyo Mungu akatoa adhabu. Okay, tuseme ametoa adhabu. Sasa katika mazingira yale ya wakati huo ambapo hakukuwa na teknolojia, tunaweza tukasema ya kwamba katika kipindi hiko kulikuwa na ukame wa kulisikia neno la Mungu. Okay? Tunasema ukame kunasababishwa na njaa, kunakuwa na njaa, ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji na mahitaji mengine muhimu. Kwa hiyo watu wanasumbuka huko na huko kutafuta chakula, kutafuta maji, kukimbia hali ya hatari na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo usikivu wa neno la Mungu ulikuwa haupo. Lakini kwa sababu ya maovu, hata kwenye nyumba za ibada, tuseme tutolee mfano, kulikuwa na manabii wa uongo. Maana hawa walikimbilia Israeli kwa ujumla, walikimbilia mataifa jirani kwenda kutafuta miungu, kuabudu miungu, ili ya kwamba waweze kupata wanachokipata. Kweli walifanikiwa, ni kweli walionekana, lakini mafanikio yaliwalewesha. Kwa hivyo wakashindwa kumtafuta Mungu, wakamwacha Mungu. Hali ikawa ni mbaya. Sasa turudi kwa wakati wetu. Tunaona dhambi imesababisha ukame wa neno la Mungu pia. Lakini tuseme ukame kama ukame umesababisha masumbufu na watu kukosa kulisikia neno la Mungu. Dhambi kwenda kwa miungu, kwenda wapi, kunasababisha ukame, tunazungumza hivyo. Maanake watu hawataki kulisikia neno la Mungu, hawataki kulisoma neno la Mungu, hawataki kumtafuta Mungu. Katika kizazi chetu hichi tunachoishi, tunaweza kusema ya kwamba yako mambo mengi ambayo kama wakati uliopita na hata sasa yanaweza kusababisha kuwa na ukame wa neno la Mungu. Magonjwa yanaweza kusababisha ukame wa neno la Mungu. Vita vinaweza kusababisha ukame wa neno la Mungu. Majanga mbalimbali ya asili, kwa mfano mvua zilinyesha kubwa hivi karibuni na sio mara ya kwanza. Tuliona watu wakimbia huko na huko, wakihangaika huko na huko. Lakini tunaweza kuangalia pia kwa mfano ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona Ulipotokea hapa, nyumba za ibada ulimwenguni kote nyumba za ibada zilifungwa. Nyumba za ibada zilifungwa, watu hawakuwa wanaenda kanisani, walikuwa wamebaki majumbani. Wako tu walio wenye uwezo ndio hasa mijini ndio walitegemea vyombo vya habari, mitandao ya kijamii kupata mahubiri. Lakini sio wote walipata kile chakula halisi. Ni tofauti ya kusikiliza kwenye vyombo vya habari ama social media na ile kujifunza wewe mwenyewe ama kwenda kanisani kwa muda mwingi mkajifunza kwa pamoja. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo ambayo ilitokea. Kulikuwa na ukame wa neno la Mungu. Watu walikuwa wanazunguka na kukimbia kila mahali. Na tuseme tu kwamba hata manabii wa uongo wanaotoa mafundisho potofu, wanaotoa tafsiri potofu ya neno la Mungu, hao wanasababisha ukame wa neno la Mungu, wanasababisha njaa neno la Mungu, maana watu hawasikii lile neno lililojengwa katika Biblia na roho ya unabii. Wanasikia tu hadithi za wanadamu tu na miujiza bandia. Hawasikilizi lile neno haswa la Bwana. Kwa hivyo tunaweza kuona spiritual kwamba manabii wa uongo wanasababisha kukosekana kwa neno la Bwana, wanasababisha ukame wa neno la Bwana lililojengwa katika roho ya unabii na Biblia. Tafsiri potofu za neno la Mungu zinasababisha ukame. Okay. Hayo yote, magonjwa, vita, vyote hivyo vinasababisha ukame wa neno la Mungu. Lakini leo hata ukienda kwa mfano leo ukienda nchi za Mashariki ya Kati, kwa mfano zile haswa nchi za Kiarabu na Asia, nchi za Kiarabu na Asia, unaweza ukakuta kabisa neno la Mungu halisomwi public, hakuna mahubiri public. Mahubiri ni wewe mwenyewe na wewe mwenyewe ndani kwako ujihubirie wewe mwenyewe. Kwa hiyo utaona hapo kuna shida, na ukikutwa unazungumza habari za Yesu public, yedha ufungwe gerezani ama uwawe. Kwa hiyo kule Asia, nchi nyingi za Asia, Mashariki ya Kati, kwa nchi za Kiarabu, sio rahisi kulitangaza neno la Bwana. Kuna ukame wa neno la Mungu. Hata ukienda katika mataifa ya Ulaya, au tunasema nchi za magharibi kwa ujumla, ni nchi ambazo kihistoria zilikuwa ni nchi za Kikristo. Lakini leo hata katika mashule ambapo neno la Mungu lilikuwa linafundishwa, mashule ya primary, ya sekondari, ya high school na vyuo vikuu, leo sehemu kubwa hawafundishi neno la Mungu. Ukienda katika maeneo mbalimbali, hata kwenye mabasi na sehemu mbalimbali, huwezi kuzungumza habari za Mungu. Unaweza hata ukashtakiwa. Ni swala la mtu binafsi. Huko ni kuwa na ukame wa neno la Mungu. Leo hata ukienda kwenye pulpit, tumesikia juzi hivi karibuni Papa, kiongozi wa kanisa la Rumi, akisema kwamba kanisani basi zitumike dakika 8 tu, watu wahubiriwe kusoma neno la Mungu kwa dakika 8. Can you imagine dakika 8? Hata kama tunahubiri hiyo homiletics, dakika 8. Dakika 8 kweli zinamtosha mtu kabisa kujifunza, kuelewa neno la Mungu kwa undani? Haiwezekani. There must be something wrong. Leo watu wamekataa habari ya kuambiwa kweli ya Biblia, amri 10 ikiwemo na Sabato. Hawataki kusikia hizo habari, wanataka kusikia tu habari ya Sabato bandia ya Jumapili na Ijumaa. Huo nao ni ukame wa neno la Mungu, kwa sababu kama hutaki kuipokea kweli, unataka mahubiri ya vichekesho kukufurahisha, kukwambia tu Yesu anakupenda, lakini kukemea, ukikemewa dhambi, ukiambiwa acha kwenda kwa wachawi, acha kwenda kwa washirikina, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaona kwamba unachukia. Vaa vizuri, unachukia. Huko ni kuwa na ukame wa neno la Mungu, kwa sababu kama hutaki kuambiwa ukweli, hutaki kuambiwa ukweli, Maanake hutaki kusikia neno la Mungu, hutaki kusikia habari za Mungu. Na kwa hivyo kuna ukame katika maisha yako. Ukame wa neno la Mungu upo kwa njia nyingi sana katika ulimwengu huu tunaoishi. Mungu aweze kutusaidia ya kwamba sasa wewe mtu binafsi upate kuondoa ukame, wewe mtu binafsi uwe na muda wa kuomba wewe mwenyewe, uwe na muda wa kulisoma neno la Mungu, kujifunza wewe mwenyewe. Familia yako iwe na muda wa kulisoma, kujifunza neno la Mungu. Kanisa liwe na muda wa kujilisha neno la Mungu. Dakika 8 hazitoshi, lakini lijilishe neno la kweli. Maana hata manabii wetu ambao wanajiita manabii wa siku hizi wamebaki tu na injili ya miujiza na uponyaji. Hakuna neno. Hakuna neno, hakuna kukemea uovu. Watu wamebaki tu kuambiana tu nje kwamba we ni mzuri, lakini kumbe ndani ni mbovu, una ukame, una njaa. Una njaa, una njaa. Na the only way kuiondoa hiyo njaa ya kiroho ni kupata neno la Bwana. Unatakiwa upate neno la Bwana, neno halisi ambayo imeandikwa katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Ujifunze uweze kuelewa neno la Bwana. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuondoa ukame katika maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo tunasisitizwa hapa ya kwamba ni muhimu kuondoa ukame wa neno la Mungu. Unauondoaje? Ni kwa wewe mwenyewe kuwa na muda binafsi kwanza wa kuomba. Mbili, kulisoma neno la Mungu. Ukiwa na njia hiyo, utaondoa ukame, utaondoa kiu, utaondoa ukame, njaa neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu kanuni ya kusoma Biblia ni kanuni iliyo, tabia hii ilikuwa ni ya wazee, manabii na mitume. Na Biblia yenyewe inatoa heri kwa wote ambao wanasoma, wanajifunza. Kwa lazima uwe na tabia ya kujifunza neno la Mungu, ili neno la Mungu liondoe ukame kwako, liondoe dhambi, liondoe uovu, liondoe tabia zote za kimwili zisizofaa, Uweze kuwa safi, utembee katika njia ya Bwana. Kwa hivyo wewe mpendwa rafiki yangu, hata kama wewe ni mhubiri, pale unapopata nafasi ya kuhubiri, hubiri neno, lihubiri neno wakati huu ambapo tuna fursa hii. Fursa kwa mfano kwa Afrika huku tuna fursa ya kuhubiri kila mahali kwa uwazi na ukweli. Lihubiri neno vizuri. Ukipata nafasi kwenye hizo social media, umepewa nafasi ya kuhubiri kwenye social media vizuri, hubiri neno la Mungu. Usiungane na wale manabii wa uongo ambao wanaleta ukame kwa kuzungumza uongo. Zungumza kweli, zungumza kweli ya neno la Bwana. Izungumze kweli, maana kweli ndio tunataka tujifunze kweli. Hatupaswi kujifunza uongo, tunapaswa kujifunza ukweli. Ukweli unaondoa ukame, unaondoa kiu. Kwa hivyo hata unapokuwa kanisani, zungumza kweli ya neno la Mungu. Kweli ya neno la Mungu inaondoa ukame. Kwa hiyo jifunze kweli, hiyo kweli iondoe ukame. Ukame kiroho tunasema ni uongo. Chochote ambacho ni uongo ni ukame huo wa kiroho, tunapaswa kuondoa, na ukame ni sio mzuri. Kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, rafiki unaonisikiliza, narudia tena napomalizia kwamba kuondoa ukame katika maisha yako ya kiroho ni kwamba lazima uwe na muda wako binafsi wa kuomba, na mbingu zijue kwamba huyu mtu ana muda, huu ndio muda wa maombi ya huyu mtu. Lakini mbingu zijue kwamba wewe unajifunza neno la Mungu. Unajifunza neno la Mungu, unajilisha neno, ndio unaondoa ukame. Hamasisha pia na familia yako na jamii yako na majirani na marafiki zako kulisoma neno la Mungu. Wale unaohudumia walisome neno la Mungu. Kanisa lijifunze neno la Mungu. Dakika 8 hazitoshi, hata 15. Ndio maana angalau hubiri unapaswa kuwa dakika 30. Angalau dakika 30. Hapo umehubiri, umefundisha kitu kikaeleweka vizuri. Kwa hivyo rafiki, ninakuombea kwa Bwana, ondoa ukame wa neno la Mungu kwa kujua kweli. Ondoa ukame wa neno la Mungu kwako kwa kuijua kweli. Ihubiri kweli, izungumze kweli, simamia kweli.
Kweli itakuweka huru kweli kweli. Bwana akulinde, akutunze na akubarikie. Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu. Naomba uendelee kumlinda na kumtunza na uendelee kumpatia kweli. Kweli hiyo iondoe ukame katika maisha yake. Lakini kama ana changamoto yoyote inayomsumbua, naomba ukaichukua hiyo changamoto ukamweke huru katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.